Mtazamaji, tupo katika mkoa wa Kaskazini Unguja, Shehia Chaani Masingini, kuja kuzungumza na wakulima katika eneo hili ambao takriban miaka 4 sasa wamepisha maeneo yao ya kilimo kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji maji. Na sasa tuwasikize wananchi wanayepi sasa tokea muda huo kupisha kilimo hicho, maoni yao na changamoto ambazo zinakabili katika eneo lao.
Kwa muda mrefu sasa hivi, ndugu waandishi, tunakutana changamoto ya kwamba mpaka sasa hivi hatujapata haya mabonde yetu ili kwa kuweza kulima. Lakini tukiuliza kwa viongozi wetu, mara nyingi wanatuambia ngoja tumalize bwawa, bwawa limetengenezwa kwa awamu ya mwanzo, tunaona tunaambiwa linavujisha maji, limerejea kwa awamu ya pili, linatengenezwa, lakini maji bwawa hayapo. Kwa hivyo sisi tulichokuwa tunakiomba kutokana na hali halisi hasa ya ili bonde lilivyo na tulivyo sisi wananchi kwa hali ya njaa kwamba ilivyotukamata. Kwa hivyo tungeachiwa kwanza tukalima hichi kilimo cha mvua huku wanatengeneza hili bwawa lenyewe, kwa sababu aliyekuwa ana kipande kidogo kilichobakia sehemu nje ya hivi ndo anajilimia, lakini walio wengi hasa hawana sehemu ya kulima.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na wakulima wa Chaani Masingini, lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na diwani wa jimbo la Chaani pamoja na sheha wa shehia hii kuweza kuzungumza nao juu ya mikakati na hatua ambazo wanachukua katika kuwasaidia wakulima wa eneo hili.
Kwanza nataka muelewe kwamba haya mashamba tangu asili yake ni mashamba ya watu wa Chaani Masingini na maeneo jirani. Baada ya hapo, kwa nia safi kabisa, serikali ilisitisha kilimo cha wananchi kutaka ili kuwaboresha kwa kuwapa mradi jamaa zetu wa Korea wajenge bwawa ili baadaye watu waepuke na kile kilimo cha kutegemea mvua. Iwe kila mwaka watu wana mwaka mara moja au mara mbili, nategemea utaalamu ulivyo, ili watu wavune tofauti na ile asili. Ndio maana ikatengenezwa mradi huu wa kuvuna maji kwa kutengenezwa bwawa. Lakini la kusikitisha, mpaka muda huu nazungumza na wewe mwandishi wa habari, wakulima wale hawajapewa maeneo yao, wala huo mradi haujamaliza, hatujui utamaliza lini. Tunaomba hususan Mheshimiwa Rais na mamlaka yake na wale ambao kawamiliki, tunaomba hili swala litatuliwe mara moja, kwa sababu kilimo ndo uti wa mgongo, ndo kitegemezi cha wananchi wetu wa Chaani Masingini au kwa Zanzibar kwa jumla.
Kwanza tuna changamoto kubwa sana ya wakulima. Wakulima sasa hivi tuna miaka kama 4 hawanufaiki, na serikali ndiyo iliyokuja chukua ili eneo ili kwa kuweka uzalishaji hapo mbele yetu, lakini bado mpaka sasa hivi mradi huu bado haujakaa sawa. Kwa hivyo bado wananchi wana changamoto ngumu sana ya kimaisha, kwa sababu miaka 4 ni miaka mingi kwa ukulima, na mwananchi anategemea pale. Leo mwananchi yule yuko huru, yuko nje ya eneo lile pale, na mwenyewe ndo mategemeo yake. Ina maana hapa mwananchi anaumia, pamoja na sisi kama viongozi wa shehia, ina maana tunapata lawama. Sasa tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wake wote kupitia Wizara ya Kilimo, hili eneo kwa wakati huu hapajakaa sawa, basi wananchi warejeshewe ili wapate waendelee na kilimo chao mpaka patapokuwa mradi umekaa sawa, basi kila mmoja aendelee na mradi ule kama vilivyo.
Mtazamaji, safari yetu ya kuongea na wakulima wa mkoa wa Kaskazini Unguja haikuishia Chaani Masingini, bali ilifika mpaka mabonde ya Upenja na Kipandoni kwa ajili ya kuzungumza na wananchi pamoja na wakulima wa maeneo haya.
Mie kinachoniuma, nilikuwa tuna konde zetu eka 4, kwa sasa hivi familia zima tunataka pewa robo 2. Je, tutafanya nini? Kwa maana hiyo si hatujaridhika nayo magaji haya, kwa sababu kweli eka 4 na tunalima familia yote. Sasa je, virobo viwili tunafanya nini? Kwa maana hiyo hii serikali ituonee huruma na nchi.
Tunaomba wananchi tupunguziwe malipo ya kulimia yapunguke, maji tupunguziwe, yani tusitozwe ushuru. Mpaka muda huu hapa hali ngumu, mheshimiwa, utuone, na kama pana uwezekano uje Kiboko hasa utuone wananchi wako. Na virobo tulivyopewa eka moja virobo viwili vihaba, tuna familia kubwa.
Leo ndo tujagaiwa konde zetu, lakini konde hizo hatukurizika nazo kwa sababu siye tuna ulezi. Konde yake mtu itakuwa eka 1.5, tunapewa vidudesho viwili tu, havitukizi. Makonde yetu makubwa yaliyochukuliwa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba hili uliingilie kati.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na wakulima wa Upenja na Kipandoni, lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na shehia hii ili kujua hatua ambazo anachukua kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake.
Mpaka sasa hivi kwanza nashukuru serikali kwa kutuletea huu mradi, na tunashukuru hatua imefikia nzuri, lakini sasa kuna changamoto fulani zimejitokeza katika huu mradi. Huu mradi kuna watu walikuwa wanamiliki eka 3, eka 4, na wakati huo, wakati anamiliki mambo hayo, alikuwa ana familia kama watoto 5 au 6. Na kwa kipindi hichi kati baada ya miaka 4 ya nyuma tuliyotoka nayo, serikali kwanza imewasitisha wale wakulima ili kuwatengeneza mabonde. Lakini sasa katika hatua za kuyarejesha yale mabonde, ina maana mtu alikuwa kana eka 3, eka 4, leo anapewa robo 2. Na wakati familia yake imekuwa, na hii miaka ya nyuma hapa yote ameitumia katika hali ngumu zaidi. Basi tulikuwa tunaomba huu ugawaji kidogo uridhishe, kwa sababu wale waliokuwa watoto kipindi kile sasa hivi wamekuwa watu wazima na wanao wanahitaji eneo la kilimo, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo tunaposema katika hii serikali. Kwa hivyo wanahitaji hawa wananchi wapewe kidogo huduma zistahiki kutokana na wingi wa familia na eneo walilopewa wananchi.
Baada ya kusikiliza changamoto na malalamiko ya wakulima wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tulifika Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa ajili ya kutaka ufafanuzi wa maswali yale. Ipi hatima ya wakulima wa mkoa wa Kaskazini Unguja? Na huyu hapa ni katibu wa wizara hii, anaweza kufafanua undani wa habari hizi.
Sisi Wizara ya Kilimo, dhamira yetu ya msingi au lengo letu kubwa ni kuratibu na kusimamia masuala ya kilimo kwa ujumla, na kama ambavyo ni kweli kabisa takwimu zinasema 40% ya wananchi wa Zanzibar ni wameajiriwa moja kwa moja kwenye kilimo, lakini 70% kwa njia moja au nyingine maisha yao yanategemea kilimo. Kwa hivyo viongozi wetu wakuu, Dr. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli wamevalia njuga suala la uhakika wa chakula, food security, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mzuri wa chakula Tanzania. Sasa kwa kweli tunajitahidi na mabonde haya, katika mabonde haya sita, mabonde matano sasa hivi yameshakamilika utekelezaji wake kwa 100%. Limebaki bonde moja tu la Chaani, na hili sio kwamba halijakamilika. Bonde hili lilishakamilika siku nyingi zilizopita. Baada ya kukamilika likaonekana kwamba linavuja maji, kwa hivyo yale maji hayakai, maji yanayokuwepo hata ukiyasukuma kwenye konde yanakuwa hayatoshi. Uvujaji wa maji tunaozungumza umeshafanywa kazi, pale pamelazwa mpira huu ambao haupenyezi maji, wenyewe wanaita waterproof sheet. Wataalamu wameibua njia mbalimbali za kuweka sawa lile kasoro, na tayari huo mpira tayari umeshalazwa, utengenezaji wa lile bwawa la Chaani tayari umeshakamilika. Sisi Wizara ya Kilimo tayari tumeshakwenda kukagua, tumeshajiridhisha, isipokuwa sisi wenyewe Wizara ya Kilimo tumewazuia wakandarasi na washauri wasitukabidhi mpaka mvua zinyeshe, maji yaingie kwenye bwawa, tuthibitishe kweli sasa hivi hayavuji, basi watakabidhiwa konde kwenye skimu hii ya Chaani pale ambapo itakabidhiwa. Mimi nadhani wakulima wasiwe na hofu. Kwa hivyo na serikali kwa kweli, wananchi hawa, serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba penye changamoto inayowahusu wananchi basi inapata namna ya kutatua changamoto hizo. Kwa hivyo swala hili la gharama za maji au za malipo hizi zaidi ziko kwenye yale mabonde ambayo yanatumia kisima, lakini si gharama kubwa hivyo, na wala haziwatishi wakulima. Watu wanataka konde kweli kweli, kwa sababu wameshaona tija yake. Na tija ni hivi kwamba mtu alikuwa na eka moja, sasa hivi hapewi eka moja, atapewa pengine nusu eka. Waliokuwa na nusu eka basi atapewa robo eka, ni kitu kama hicho. Lakini kiufupi kile kiploti ambacho unapewa, basi uzalishaji wake kama utafuata sasa miongozo na maelekezo ya wataalamu, uzalishaji wake ni maradufu, utazalisha zaidi na zaidi na zaidi Kulinganisha na lile eneo kubwa ambalo halikuwekwa kwenye miundombinu ya umwagiliaji hapo kabla.
Kilimo ni uti wa mgongo kwa wananchi wa Zanzibar. Kilimo ni maisha, hivyo ipo haja kwa serikali kuweka mazingira mazuri katika sekta ya kilimo ili wakulima waweze kulima na wananchi kuondokana na hali ngumu ya maisha. Mimi ni Amina Omar wa AlFatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.